فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nimekusudia kuchinja mwezi 10 Dhulhijja, lakini nimekata kucha zangu ndani ya masiku 10 haya ya mfungo tatu. Je, itaswihi kuchinja kwangu siku hiyo? Aljawab: thabata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Ummi Salamata radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha dakhalat al-ashru, ay al-ashru min Dhil Hijja, wa arada ahadukum an yudhhi fala yamassa min sha'rihi shay'a. Wa fi riwayatin ukhra idha ra'aytum hilala dhil hijjati wa arada ahadukum an yudhhiya falyumsik min sha'rihi wa adfarihi. Wal ahadithu marwiyatun fi kutubi sihahi. Jawabu ni kwamba zimepokelewa hadithi kutoka mojawapo kutoka Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha. Hadithi hiyo amesema Ummu Salama ya kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yatakapoingia makumi na zitakapoingia siku 10 za mwanzo, yani katika huu mwezi wa mfungo tatu Dhulhijja, na kataka mmoja wenu kuchinja, yani siku ile mwezi 10 ameweka nia kuchinja na zimeshaingia tayari siku 10 za mwanzo katika mwezi wa mfungo tatu, basi fala yamassa min sha'rihi shay'a, basi asiondoshe nywele zake chochote, asiguse hapo, kwa maana asikate wala asinyoe nywele zake, maana azuie nywele zake kuzikata au kunyoa au kupunguza, asifanye. Na katika riwaya, mtakapouona muandamo wa mwezi Dhulhijja mfungo tatu, na kataka mmoja wenu kuchinja, basi falyumsik min sha'rihi wa adfarihi, azuie kabisa kugusa, kwa maana kukata nywele zake au kuzinyoa pamoja na kucha zake. Maulama katika hili wana ikhtilafu katika hukumu ya kuacha kugusa au kukata hizo nywele na kucha. Je, hiyo ni fardhi ya lazima? Kwa maana haya makatazo haya ni lazima kuyatekeleza, au ni makatazo kwamba jambo hili si jambo zuri kufanya, ni makruhu? Maulama wana kauli mbili. Aljumhuru ala annahu yukrahu fi'lu dhalika wala yahrumu. Jumhuri ya maulama, manake maulama wengi zaidi, majority katika hao wanaona ya kwamba makatazo hayo ni makatazo ya kwamba jambo hilo ni jambo la karaha, si jambo zuri kulifanya, lakini si katika maharamisho, si haram. Hii ni kauli ya jumhuri ya maulama, na wako baadhi yao kama vile katika madhhabi ya Hanbali wanasema kwamba kuna ulazima katika hilo, make makatazo ni lazima kuiepuka hapo katika hilo, kwa maana mtu asifanye hivyo kabisa. Na Sheikh Kahlan bin Nabhani al-Kharusi pia katika fatwa zake ameelezea swala hilo, na mwisho wa maelezo ni kwamba hukumu ya kufanya hivyo ni makuruhu, si jambo zuri. Kwa hivyo kila ambaye amenuia kuchinja, basi ni bora zaidi asikate kucha zake wala asinyoe wala kupunguza nywele zake, awe kama hujaji aliyehirimia vile katika swala hili. Ama mengineyo, masala ya mahusiano ya kindoa yeye na mkewe ndani, au masala ya kujipaka mafuta mazuri kama ni mwanamme, au mengineyo katika yaliyokuwa yameharamishwa kwa hujaji, yeye hayatomuhusu katika hukumu. Kinachomhusu yeye ni swala hili tu la kuacha kukata nywele au kuzinyoa, na pia kuacha kukata kucha. Hiyo itakuwa kwake ni makuruhu, na makuruhu si vizuri kufanya midhali mtu amekumbuka na anajua hivyo. Kwa hivyo hiyo inshallah ina hukumu ya makuruhu zaidi kuliko kuwa katika hukumu ya kuharamika. Kwa hivyo na kichinjwa chake, akichinja mnyama siku ya mwezi 10, mnyama wake ni sahihi, isipokuwa tu yeye alifanya jambo ambalo ni makuruhu, si zuri kulifanya, lakini halitoharamisha mnyama wake kuwa halali kuliwa wala kukubalika amali yake. Itasihi amali yake na sadaka yake itakuwa iko halali. Wallahu ta'ala a'lam.